Time nyingine tena kwa ajili ya updates tofauti tofauti za mastaa na washikaji ambao unawafuatilia, wananiita Danzo. Yo Mr. Update, mshikaji ambaye anahakikisha unakuwa so much updated na bongo, nje ya bongo na kila kitu. Hapa plus 255 tuna mshikaji wetu anaitwa Harmonize. Wakati anaondoka WCB aliachia track yake inafahamika kama Uno. Ilikuwa ni track ya kwanza kabisa ya Harmonize akiwa amesimama peke yake, ambayo ilimuintroduce kama msanii ambaye hayupo kabisa WCB Wasafi. Track hiyo hapo ilifanya vizuri, lakini kwenye mtandao wa YouTube ilikutana na tatizo la kutolewa kwenye mtandao wa YouTube kutokana na copyrights claim ambayo hiyo ilitokana na producer kutokea Kenya ambaye anafahamika kama Magix Enga. Sasa huyu ndo mshikaji ambaye nataka leo tumuongelee kwa sababu amekuja na story nyingine kubwa baada ya kutoa kwenye mtandao wa YouTube ngoma ya mshikaji wetu Tekashi kutokea Marekani, ngoma ambayo inafahamika kama Guba, na moja kati ya track ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwa mnyamwezi wetu Tekashi. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tekashi na ukagusa link ambayo ipo kwenye bio yake pale, ikikupeleka moja kwa moja kwenye YouTube kwenye hiyo ngoma yake ya Guba, ndio unapokutana na ujumbe ambao unasomeka kwamba, so ngoja nikusomee huu hapa ujumbe unasomeka, okay. Anasema this video is no longer available due to the copyright claim by Magix Enga. Sasa watu wakawa wanajiuliza Magix Enga ana claim nini? Na ukiingia kwenye page ya Instagram ya Magix Enga ambayo anatumia ni Magix Enga, hapa amekuja amemposti Tekashi na kusindikizia na caption ambayo inasomeka don't sample my beat, biggest song deleted by Magix Enga, alafu hashtag don't sample Magix Enga beats. So mshikaji ambaye alimfanyiaga mwenetu kutokea Bongo Harmonize leo ameenda zake Marekani zaidi kwa Guba. Sasa bado Magix Enga hajaweka wazi zaidi mshikaji wetu Tekashi amesample ngoma gani, yani ngoma gani yake, ngoma gani ambayo ni ya kwake yeye, lakini ngoma so far ya Guba kutokea kwa Tekashi imetolewa kwenye mtandao wa YouTube, na kama utaenda kwenye link ambayo ipo kwenye bio ya Tekashi sasa hivi utakutana nayo kitu. So far mpaka sasa hivi Tekashi hajasema kitu chochote, lakini baadhi ya mitandao Marekani tayari imeanza kuripoti kupotea kwa ngoma hiyo hapo kwenye mtandao wa YouTube au kupotezwa kwa ngoma hiyo hapo kwenye mtandao wa YouTube. Mimi kwa kuwa ndo Mr. Update wako nitahakikisha kindaki ndaki namtafuta Magix Enga, tupigane story hata kwa simu kipande cha Kenya huko, atuambie ni ngoma gani ambayo anahisi Tekashi atakuwa ameisample na nini itakuwa hatima yake, kwa sababu before tuliona mwenetu ngoma aliingilia kati ugomvi wake yeye na Harmonize. Je, sasa hivi nini itakuwa solution? Mimi nitaendelea kuhakikisha kwamba unakuwa so much updated. Naitwa Danzo, your Mr. Updater. Kwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia SamMisago, lakini zaidi tembelea page yetu ya Facebook na Twitter pia tunatumia SamMisago, lakini ukubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu @SamMisago kuendelea kuzinjoy kali zaidi. See you next time.